Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya ARISTOTE, mmoja kati ya watu ambao ni wasemaji huko mitandaoni, chawa wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile ni chawa mkubwa sana wa Irene Uwoya. Ameonekana akiwa na ball ana have fun na Irene Uwoya sehemu tofauti tofauti, na this time around bwana ARISTOTE ameonekana akiwa anamzungumzia negative WEMA Sepetu kwamba amefulia, maisha yake ni magumu, akaunti yake haisomi, hana pesa, hata gari ya kutembelea hana, kazi yake ni kurequest Uber na Bolt, kitu ambacho kimemuumiza WEMA, amelia na pia vile vile ameposti video akiwa anamwambia tu ARISTOTE kwamba aache kumzungumzia na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana kuungamana na WEMA Sepetu akiwemo Mkubwa Fella, Gigy Money, Juma Lokole, Dr. Kumbuka, Wakazi na watu wengine kibao. Mastaa ni wengi sana kiukweli wamejitokeza kupaza sauti zao kuhusiana na issue ya ARISTOTE kuwa anamsema WEMA kila siku kwamba maisha yake magumu, amefulia na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around ni kwamba kuna issue nyingine mpya imeibuka, ni kwamba inasemekana kwamba ARISTOTE yuko matatani kwa sababu mwanasheria ameshafungua kesi kwa ajili ya ARISTOTE kwa vitu ambavyo amevizungumza, na pia vile vile mambo yameshaanza kumwandama huko ARISTOTE kwa namna moja au nyingine. Na pia vile vile hakumsema WEMA peke yake, alimsema pia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto naye pia ametoa neno, Mange Kimambi wametoa neno, mambo yamekuwa ni magumu mpaka watumishi wa dini. Kwa mfano kuna mchungaji ambaye anafahamika kwa jina la Mashimo, na yeye pia ametoa neno kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, hebu msikilize hapa kwanza Mashimo na Mwijaku pia vile vile. Hebu msikilize kwanza Mashimo hapa.
Mikaya au Komando Mashimo, naomba kuuliza Watanzania, ni nani amewahi kumuona WEMA Sepetu akimchokoza mtu, akimtukana mtu, akimdhihaki mtu? Lakini leo cha kusikitisha, nimeona klipu ya ARISTOTE akimkebei na kumdhalilisha kwa makusudi WEMA Sepetu. Na WEMA amebeba agano la Mungu, na WEMA amesimama kwa ajili ya Mungu, lakini leo ARISTOTE ameamua kumdhalilisha. Na kwa sababu hiyo ninakuagiza ARISTOTE, nakuagiza kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya au Komando Mashimo, umuombe msamaha WEMA Sepetu Nabii.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho mchungaji huyo amekisema, lakini pia ukiachana na hilo kitu kingine ambacho mtu amezungumza ni Mwijaku. Hebu msikilize hapa Mwijaku.
ARISTOTE, lakini nikuonye. Chunga mdomo wako, wewe hujajua kuongea. Msimuige mzani DC Mwijaku anaongea, kipenzi cha Tanzania anaongea na nyinyi mnataka kuongea. Matokeo yake ndio hayo. Acheni kuongea kama hauna kitu cha kuongea. Funga.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amezungumza, lakini pia vile vile ni kwamba Hamisa Mobetto naye pia amezungumza la kwake.
Maana kwamba kejeli zako zinabidi ziwe na sauti kubwa. Yaani msamaha wako inabidi uwe na sauti kubwa kama kejeli zako. Yaani that's how I roll. Kwa hiyo kama
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho pia Hamisa amekisema, lakini ukiachana na hilo pia vile vile Mange Kimambi naye pia amezungumza kitu, amesema bwana embu tupishe bwana, hivi leo ile nayo ni range ya mwaka 47 nayo ni range, ameandika hivyo Mange Kimambi. Lakini pia vile vile kuna watu bwana wameanza kuchanga kuhusiana na issue ambazo zimemkusibu WEMA, kuna watu wamejitolea, lakini ukiachana hayo yote ARISTOTE bwana ameomba msamaha, lakini pia vile vile mwanasheria wa WEMA Sepetu naye pia amezungumza ya kwake, ambapo amesema kwamba huyu ni meneja, of course huyu ni meneja wa WEMA Sepetu, na yeye pia anayefahamika kwa jina la Bestizo amefunguka kuhusiana na mkasa unaoendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii unaomhusisha Irene Uwoya pamoja na ARISTOTE kuhusiana na hiyo issue, na wameamua bwana walifungulie sheria, yani wachukue hatua za kisheria. Hebu msikilize kidogo hapo kwa ufupi mwanasheria huyu meneja wa WEMA Sepetu.
Tumepata support kutoka kwa viongozi na tumefungua kesi. Basi tunafuatilia, nadhani pia sasa itakuwa ni nzuri na mimi nione pia na mimi msanii wangu akilipwa, kwa sababu ametukanwa na wao wana pesa, Irene ana pesa.
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea, lakini ukiachana hayo yote yeye mwenyewe pia ARISTOTE amezungumza kitu, lakini kitu ambacho amezungumza meneja kwanza amesema kwamba wameamua wachukulie sheria, na pia vile vile kuna viongozi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala hili linafanyiwa kazi kwa sababu hawajapendezwa na hizi issue za watu kuwaandama baadhi ya watu mitandaoni huko Instagram. Lakini pia vile vile ARISTOTE amechukua nafasi kwa ajili ya kuomba msamaha. Hebu sikiliza hapa, msikilize hapa pia ARISTOTE akiwa anaomba msamaha.
Naitwa ARISTOTE mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba WEMA Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo WEMA, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi. Naitwa ARISTOTE.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ARISTOTE amekifanya, ameomba radhi kwa WEMA Sepetu. So mambo bwana kiukweli yamekuwa ya moto kweli kweli. Mambo yamefikia huko. Watu wanasema kwamba mambo yamefikia pabaya kiasi kwamba mpaka mambo ya vyombo vya sheria vimeanza kuhusika kwa hii issue. Wanasema kwamba ni kama vile ni cyberbullying, yani kupitia mitandao ya kijamii. Yani kupitia mitandao ya kijamii mtu unakuwa kama vile unamwattack mwenzio kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kinaweza kikamsababishia matatizo ya kiafya ya akili, yani psychological problems. Kwa upande kama WEMA Sepetu tumemwona ame breakdown na kuanza kulia na vitu vingine kama hivyo, ni vitu ambavyo kiukweli havipendezi. Na ARISTOTE naye pia amepatwa na majanga kweli kweli, kwa sababu watu wengi sana kiukweli sasa hivi ukipita huko mitandaoni wanamsema vibaya, yani wanamsema vibaya vibaya sana ARISTOTE kwa kitu ambacho amekifanya kumzungumzia WEMA. Hii sio mara ya kwanza kwa ARISTOTE kuzungumza, kwa sababu hii ni mara ya pili ARISTOTE anaonekana akiwa anamzungumzia WEMA kwa ubaya, yani kama vile anamkandia kwa sababu maisha yake sio mazuri. Kwanza kabisa alizungumza kipindi kile, alishawahi kumzungumzia kwamba alidai kwamba kuhusiana na nafasi ya malkia wa Bongo Movie iliyokuwa ikishikiliwa na WEMA kwa miaka nenda rudi, sasa hivi amesha take over Irene Uwoya ambaye ni chawa wake yani. Yani ARISTOTE ni chawa wa Irene Uwoya. Anadai kwamba Irene Uwoya ndiye ambaye ame take over nafasi ya Irene Uwoya ndiye aliye take over nafasi ya malkia wa Bongo Movie. Lakini pia hakuishia hapo, ARISTOTE akaja akasema kwamba WEMA sasa hivi hayuko vizuri, hana pesa na vitu vingine kama hivyo. Irene Uwoya ana maisha mazuri zaidi. Yani siku zote waga na compare na kudai kwamba WEMA ana hali mbaya kiuchumi. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile tulishawahi kumuona tena ARISTOTE akiwa anamkandia tena WEMA siku ya harusi yake. ARISTOTE alidai kwamba WEMA hajakufika, lakini alimwalika na hicho kitu yeye hajapendezwa nacho. Hata kama hana hela, WEMA ilitakiwa tu aende. So hiyo pia haikuwa nzuri kwa upande wake WEMA. And then this time around ndo akaja akafunguka tena hayo mengine katika hiyo interview ambayo ameifanya siku ya jana, siku ya juzi sorry, na akasema kwamba WEMA hana maisha mazuri, akaunti yake haisomi, ana request Uber, gari ya kutembelea hana. Ukiwa kama mdau una maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.